Mtazamaji wangu, ninakutakia heri ya Christmas na katika siku zijazo nikutakie pia heri ya kupokea mwaka mpya. Ninaamini mimi na wewe tutaupokea mwaka mpya kwa uweza wa Mwenyezi Mungu. Mtazamaji, huu hapa ndio uwanja wa kimataifa wa Dodoma, Dodoma International Airport, uwanja ulioanza kujengwa wakati wa awamu ya tano ya JPM na unaendelea kujengwa chini ya mama, uwanja utakaokuwa mkubwa zaidi nchini Tanzania. Kila aina ya ndege ya ukubwa wowote, ya aina yoyote, iwe ndege ya kivita, ndege ya kijeshi, ndege ya abiria yani civilian, na aina yoyote ya ndege kwa ukubwa wowote duniani itaweza kutua katika uwanja huu wa Dodoma International Airport. Twende tukafahamu kwa kina mradi huu tangu ulipoanza wakati wa awamu ya tano ya JPM Magufuli na sasa unaendelea. Umefikia wapi na unaendelea na nini na wakati gani mradi huu utakamilika?
Leo hii tuko Dodoma, ujenzi wa airport ya kimataifa hapa Msalato. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuiwezesha Wizara ya Ujenzi kuendelea kusimamia miradi, lakini kwa kuipatia fedha ili miradi iweze kutekelezwa. Uwanja huu wa airport wa Msalato ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba ifikapo Disemba mwaka 2024, kwa maana ya mwakani, uwanja huu uwe umekamilika ili Watanzania waendelee kupata huduma bora na dunia kupitia makao makuu ya nchi yetu hapa Dodoma. Tuendelee kumhakikishia Mheshimiwa Rais maelekezo yake na deadline aliyoitoa ya Disemba 2024 uwanja huo umekamilika. Tutahakikisha maelekezo yake haya yanatimia. Kwa hiyo nimefika hapa kuangalia hatua za majenzi ya airport, na ujenzi umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kujenga uwanja wa ndege kutua na kupaa. Tumejionea hatua ya ujenzi iko katika hatua nzuri. Fedha Mheshimiwa Rais anatupatia na mkandarasi hana shida yoyote ya malipo, kazi inaendelea vizuri, lakini nimeelekeza vitu kadhaa kwenye upande wa awamu ya kwanza ya majenzi. Kwanza, project engineer wa TANROADS masaa 24 lazima awe eneo la mradi. Nimeambiwa yuko masomoni, mimi sikatai watumishi kujiendeleza, lakini nimeelekeza kwamba maelekezo na deadline ambazo Mheshimiwa Rais anatoa hakuna project engineer kutoka site, ili kuhakikisha wakandarasi wanasimamiwa vizuri, maana project engineer ndo anasimama kwa niaba ya serikali akishirikiana na mtaalamu mshauri kusimamia wakandarasi. Kwa hiyo maelekezo haya mkurugenzi mtendaji wa TANROADS, baada ya ziara yangu, matarajio yangu ni kwamba project engineer lazima awe site masaa 24. Lakini jambo la pili, nimemwelekeza mkandarasi kuhakikisha hiyo deadline ya Disemba 2024 ananiletea barua ofisini kukomiti kwamba atamaliza kazi ndani ya huo muda. Hayo ndo yalikuwa mawili kwenye upande wa awamu ya kwanza ya ujenzi wa uwanja huu. Lakini kwenye upande wa awamu ya pili ambao vinaenda sambamba ni ujenzi wa jengo la abiria pamoja na control tower, yani zile tower za kuongozea ndege. Lakini sijalizishwa na ujenzi katika hii awamu ya kujenga jengo la abiria pamoja na control tower. Mkandarasi yuko nyuma ya muda na nimemwambia asivimbe kichwa kwa sababu tumempa kazi nyingi, maana kiwanja hiki cha Msalato yeye kwenye upande wa jengo la abiria na control tower anajenga yeye, uwanja wa Mtwara amejenga yeye, uwanja wa Mwanza amejenga yeye, amepata kazi ya kujenga uwanja wa Tabora, Sumbawanga. Sasa asivimbe kichwa kwamba kwa sababu amepata kazi nyingi aanze kudorora. Nimemwambia asipozingatia maelekezo ambayo nimempatia, kwenye mikataba tunavyo vipengele vya kuweza kusimamisha kazi kwa mujibu wa sheria, lakini vile vile nina mamlaka ya kuhakikisha kazi zijazo, kama akizembea kwenye kazi hizi hapati kazi ndani ya nchi hii. Kwa hiyo tumekubaliana, nataka baada ya ziara hii nianze kuona kazi ikienda kwa spidi, lakini ili niweze kujiridhisha, country manager wa Beijing nimemwambia nataka nimuone bosi wake yuko huko Beijing. Kwa hiyo nimemwambia kabla ya tarehe 10 mwezi Oktoba au ameshafika Tanzania, amekuja ofisini kwangu Nataka kuhakikisha yale ambayo tumekubaliana kwa mujibu wa mkataba yanakamilika kabla ya Disemba 2024 kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Na nirudie, huyu Beijing tumempa kazi nyingi ndani ya nchi hii. Asivimbe kichwa kwamba kwa sababu ana kazi nyingi atachelewesha mradi wowote. Kwa hiyo jambo hili na wakandarasi wengine, ujumbe ndio huo. Kwenye kusimamia sekta ya ujenzi hatuna mchezo. Mheshimiwa Rais anataka kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Miradi yote ambayo tuliahidi kwenye ilani ambayo tunaisimamia sisi Wizara ya Ujenzi, hatutakuwa kikwazo cha kumkwamisha Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha miradi hii inakamilika ndani ya muda kwa mujibu wa mikataba. Ujenzi kwa sababu ya awamu ya kwanza wako ndani ya viwango kwa mujibu wa mkataba, lakini awamu ya pili wako nyuma. Chief Executive
Wako awamu ya pili wako takriban asilimia 6 tu ya mradi, na kama Mheshimiwa Waziri alivyotoa maelekezo ni kwamba hizo time ambao wameipoteza tutahakikisha kwamba wanairecover kwa kubadilisha schedule yao ya kazi na kuhakikisha kwamba tunapata yale matokeo tuliyoyategemea. Mradi huu utagharimu takriban bilioni 165 kwenye package 1 na ambao ndio uko kwenye hatua nzuri, na vile vile kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, aina yoyote ya ndege itaweza kutua kwenye uwanja wetu huu. Imekuwa designed kwa kiwango cha code 4E ambacho ni kiwango cha juu kabisa katika usanifu wa viwanja vya ndege duniani. Kwa hiyo ile ndege kubwa kabisa kama vile Boeing 747 series 800 au ndege ya Airbus A350 ambayo ndio ndege kubwa inaweza ikatua kwenye uwanja wetu huu. Kwa hiyo tunategemea kwamba jengo letu la abiria litakapokamilika kwa mwaka litachukua takriban wa passengers 1.5 million, na peak hour ya kuchukua passenger itakuwa passenger 800 kwa wakati mmoja. Kutakuwa na boarding gates tano ambazo kutakuwa na tuna kitu tunaita aero bridges, na hizo aero bridges zitatumika kupaki ndege tano parallel ambazo zinakuwa zina ukubwa huo. Vile vile kiwanja chetu kitakuwa tunaita controlled aerodrome. Kutakuwa na air navigation equipment na instrumentation ambazo zitakuwa installed. Kutakuwa na instrument landing system ambayo itakifanya kiwanja hiki kutumika na ndege ya aina yoyote duniani. Asante sana.
Kwa ndugu wanahabari, kwa ziara ya hapa Msalato Airport ujenzi wake ni washukuru tena, lakini hayo ndiyo maelekezo ambayo nimeyatoa na tutahakikisha tunasimamia ili uwanja huu uweze kutoa huduma ifikapo Disemba mwakani 2024 kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoagiza.
Yes, kama ilivyoelezwa hapo, hapo ndipo ambapo mradi umefikia na umefikia pazuri, na kwamba mwakani tayari wa Tanzania na watu wote duniani wanaoitembelea Tanzania watakuwa na uwezo wa kutumia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dodoma, the Dodoma International Airport, yani DIA. Unaambiwa tayari Ikulu ya Dodoma imeshakamilika kwa asilimia 100. Hakuna kitu kinadaiwa katika Ikulu ya Dodoma, kuanzia majengo, miundombinu na kila kitu. Yaani kwa kifupi, tayari Dodoma iko tayari kwa kumpokea rais pamoja na kila kitu, na shughuli za kuongoza nchi zikaendelea kutokea Dodoma. Kilichobaki sasa ni mambo madogo madogo yakiwepo haya viwanja vya ndege na nini, ili rais akihamia Dodoma asiwe anakuwa Dodoma halafu rais mwingine akitembelea nchi, rais analazimika kurudi Dar es Salaam kuja kumpokea rais, kisha wapande gari au wapande ndege ndogo waje watue Dodoma tena. Hiyo itakuwa si njema, na ndiyo sababu ya kuona makao makuu ya nchi Dodoma kuwe na uwanja mkubwa mkubwa kwelikweli utakaokuwa na hadhi ya kupokea kila aina ya ndege na ndege za aina zote na mifumo yote. Mtazamaji, unaweza kutuachia maoni kuhusu mradi huu, lakini pia usisahau kama hujasubscribe basi subscribe na pia like video hii. Twende pamoja, asanteni.